Alexander TV for professional update.
Hivi kwa kuishi kwenu nyinyi wawili na Huba, amini kuwa bi mdogo wako, mlikuwa mnaishi kwenye mazingira gani?
Mazingira mazuri tu, tulikuwa tunaishi vizuri, lakini kufuatana na changamoto akaenda kwao.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone. So leo katika exclusive interview leo niko na Rich Quellow pamoja na Mama la Mama, na leo nimewafuma wanangu. Leo nimewafuma. Rich Quellow hapo bado anatengenezwa tengenezwa nini, si unajua tena msanii, na kumbe cha kushangaza mke wake ndo anamtengeneza kabisa. Bro, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Ah, baridi mwanangu.
Mishe vipi?
Sure.
Harakati za semaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Shemela vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Mishe vipi?
Poa tu.
Mambo mengine anasemaje?
Yako poa kabisa.
Uzima kabisa.
Mzima.
Sawa, bana, tunazidi kupiga mastori na Nice Cup. I mean kwamba Nice ya Rich Quellow na mke wake. So Rich Quellow, kazi zinaendaje?
Ah, kazi mdogo mdogo tunapambana tu.
Kazi zinaendaje?
Mdogo mdogo tu.
Ziko poa?
Yeah.
Okay, nadhani kwamba siku hizi umepoa sana na watu wanazungumzia kwamba umepoa. Hiyo inatokana na nini?
Changamoto tu za kikazi. Yeah, ndo kama hivyo, lakini ila kazi bado zipo.
Okay.
Kazi ni nyingi tu za kufanya.
Okay.
Ah, kuna vitu bado na kuna mazingira bado nayatengeneza kwa.
Pia naona umebadilisha style, ama ndo vile watu wategemee kitu fulani kutoka kwako au?
Yani ukiona hivi ujue kinachofuata hapa ni kitu kizito sana.
Ni hatari.
Yani hatari.
Bana, kama unavyoona kabisa, ukiona jambo linakuwa kama hivi hapa, mtu akiwa anatengenezwa nywele, ujue kwamba suni kuna kitu ambacho kinakuja kikubwa sana kwa Rich Quellow. Tunajua kwamba kuna muda mwingi sana alikuwa amepoa, lakini fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili uzidi kupata mambo mengi sana. So nadhani kwamba Rich kama Rich, unaonaje sanaa yetu hapa sasa?
Ya sana hapa nyumbani kiukweli ni kama ni haiendi fresh kwa sababu kila mtu yupo kimya. Wasanii sijui sasa hivi kama wamejisimamia kwenye nafasi gani.
Okay.
Yeah.
Pia tukisema kwamba hawajisimamii na kuna vile kama vile kaitilafu fulani kametokea kwa wasanii, tuanze na kwako, kwa nini wewe upo kimya?
Ah, mimi sipo kimya, labda wangesema wengine. Mimi sipo kimya. Bado nipo tu. Yeah.
Pia watazamaji pia wanatamani kusikia nyimbo yako mpya. I mean kuwa toka umetoa nyimbo yako ambayo ilikuwa inaitwa No Stress No Love, si ndio? Kuna nyingine ushatoa?
Kuna nyingine inaitwa Ole Wangene.
Olwangene.
Ole Wangene.
Okay, ya mwisho ilikuwa ni Olwangene.
Yeah, ndio ya mwisho.
Okay, watarajie nini sasa kuhusiana na wimbo mwingine, kwa sababu tunaona kwamba maandalizi ni makali?
Maandalizi ni makali na mambo tayari nimeshaweka fresh, kwa wenyewe watarajie tu siku sio nyingi hapa.
Okay.
Mambo yatakuwa vizuri hapa.
Okay, shame kama shame. So kuna watu ambao wana drop comment ya kusema kuwa mume wako kwa sasa hivi amepoa sana na yuko kimya. Hiyo inatokana na nini? Wewe unazungumziaje?
Yeye hayuko kimya. Yeye yuko poa tu, mbona nyimbo anatoa sana tu.
Okay.
Labda wana wivu naye tuseme hivyo.
Labda na wivu naye. Unaweza kuambia mashabiki wa mume wako kwamba wana wivu naye?
Naweza nikawaambia. Yeye hayuko kimya. Yuko poa tu.
Okay. Na unawezaje kumwandaa mume wako hivyo? Kuna mambo gani ambayo yanakuja hapo?
Ni mengi tu. Mimi huwa namwandaa mwenyewe kila mziki ambao atashuti.
Okay.
Ukiona amependeza ujue basi ni mimi.
Okay. Bana, kama unavyosikia kabisa anaandaliwa mwenyewe na mke wake. Ukiona anapendeza ujue kwamba sio kwamba amegharamia kwenda saluni, no. Ni nyumbani hapa hapa, au sio? Okay, shame kama shame. So kuna kitu ambacho kuna mabadiliko ambayo yako zaidi sana kuhusiana na upande wa kuishi, mimi kwa mahusiano ya mume wako na mke wake wa pili. Wewe kama hujawahi kumwambia kwa nini asirudi ama asimrudishe?
Yeye alienda mwenyewe. Mimi sijui mipango yake na siwezi nikaiangailia. Akiamua kurudi anarudi tu, namkaribisha karibu.
Na wewe kama bi mkubwa, najua kwamba kitu ambacho mume wako anakifanya wewe unakuwa pale kwa sababu wewe ndo ngazi ya kwanza, unaona. Kwa hiyo akirudi, na kwa nini wewe usimlazimishe mume wako amrudishe?
Mimi siwezi nikamlazimisha amrudishe.
Wivu unauma?
So Siwezi nikamlazimisha tu.
Okay.
Ni maamuzi yake mwenyewe.
Maamuzi yake. Sasa wewe unachukuliaje hilo swala yeye kumkawiza nyumbani?
Mimi sijui, ni ya kwao wenyewe wawili huko.
Wewe kama mume wako anamdadisi sana kwamba sijui kwamba ni kama vile ametokomea mazima, hiyo iko vipi?
Hapana, hajatokomea, yuko poa.
Okay. Nadhani kwamba tulikwenda kufanya naye exclusive tukiwepo kule Departure kwa siku ambayo tunaenda kumsindikiza msanii wao, lakini tulifanya naye exclusive akiwa na bi mdogo, akasema kwamba hivi soon anakwenda kumkaribisha. Hiyo unalipokeaje?
Ni sawa tu. Namkaribisha karibu, akaribia nyumbani mara nyingine tena.
Okay. Hivi kwa kuishi kwenu nyinyi wawili na Huba, amini kuwa bi mdogo wako, mlikuwa mnaishi kwenye mazingira gani?
Mazingira mazuri tu, tulikuwa tunaishi vizuri, lakini kufuatana na changamoto akaenda kwao.
Okay.
Lakini hajaenda kwao kwa ubaya.
Okay.
Atarudi tu.
Hivi unahisi changamoto hizo ni changamoto zipi?
Mimi siwezi nikazifahamu.
Kwa nini sasa?
Alikuwa niambie vitu vingine.
Hujamuuliza baba la baba ama ni yeye naye atakaje kuongea mambo yake wazi?
Hapana. Muulize sasa kama ananifichaga kwa nini.
Okay. Okay, alivyozungumza shemeji kuwa mambo mengi waga aambiwi na bi mdogo wake na pia wewe waga mwambii. Hiyo unalichukuliaje?
Mwenyewe ameshajibu kwa ndo kama hivyo tu. Ya katika kuishi waga kuna changamoto nyingi sana kwa.
Okay.
Ndo kama hivyo tu yani. Ya, kwa hilo siwezi nikaongelea sana zaidi.
Kwa nini usio mwazi kwa bi mkubwa?
Huwezi, mambo ya ndani na kwenye media ni mambo tofauti bro. Ndo kama hivyo. Kwa siwezi nikawa na kingine tena cha kuongelea kuhusiana na mambo hayo yani.
Okay. Pia kuna kitu ambacho kinazungumziwa sana na kuzingatia kuwa Rich Kello soon anakwenda kufanya kazi na mama yake mzazi. Hiyo inakuwa vipi? Ni na ukweli ndani yake au vipi?
Inakuwa ndani yake. Inakuwa ndani yake maana bado tunaandaa kitu kizito sana, alafu mengine ndo tutawaambia kama ngoma imeshakuwa tayari.
Okay. Ebana, tunazidi kuupiga mwingi sana na Rich Kello pamoja na mke wake kabisa. Endelea kufuatilia exclusive yetu ya Kibabe nikiona as the king on microphone, au sio? Yes, behind the camera niko na kubwa la madui. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes. So hivi bro, uhisi kama kutakuwa changamoto nyingi za wewe kuingia studio na mama kwenda kufanya ngoma, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya ngoma za I mean kwa za kimahusiano, mapenzi nini, na mama kama tunavyoelewa mama anafanya ngoma za kiasili. Hiyo itakuwa na muondoko gani na itakuwaje?
Okay, kweli changamoto lazima zitakuwepo kwa sababu cha kwanza nitafanya naye kazi mwenyewe hajazoea melodi zangu na mimi pia sijazoea uimbaji wake.
Okay.
Ila itabidi tu nilazimike niimbe kwa nani yake, kwa mfumo wake, zile ngoma ambazo yeye amezoea.
Okay.
Ila kumtengeneza mimi ndo nitamtengeneza. Lakini nitamfuata kwenye nani yake, kwenye kazi yake.
Kwenye kazi yake.
Yeah.
Na kwa nini wewe usingemtengeneza afuate kazi yako?
Hamna, kazi yangu haifanani.
Haimfanani.
Kazi ninaifanya haifanani.
Kwa Rich Kello ni mtu ambaye anaheshima sana. Maana msanii mwingine hapo angesema kazi tu kazi, lakini mwingine baadaye nyumbani heshima.
Hamna, sio hivyo, mama ni mama tu.
Okay.
Yeah.
Hiyo ngoma yenu tutarajie nini kwenu?
Au siwezi nikasema siku kwa sababu bado ngoma yenyewe haijakamilika.
Okay.
Bado tunapigia zoezi, tunaandaa tu. Ikiwa tayari alafu ndo mambo yatakaa vizuri.
Okay. Shem, ulivyosikia kwamba maandalizi ya jabali hilo la mama mkwe pamoja na mme, wewe ulilichukuliaje hilo swala ama ulilipokeaje?
Ni vizuri tu kwa sababu kila mtu ana kipaji chake.
Okay.
Na naona mume wangu amefuata kipaji cha mama yake, lazima waendeleze vipaji.
Okay. Kwa nini hujawahi kumwambia na nyinyi wawili mwingie nani studio mfanye collab?
Mimi siwezani na hayo mambo. Kwanza sifanani nayo.
Okay. Before hujawahi kuimba kwaya hata siku moja?
Kwa hiyo mimi ni kawaida yangu.
Ni kawaida yako. Na wewe unaweza ukashindwa kuingia studio.
Siwezani na hivyo.
Uwezani hivi. Pia tutarajie kama ngoma hiyo ikitoka tutakuona kwenye video au?
Lazima
Ni lazima. Unatukaribisha location tufanye exclusive na wewe.
Karibuni sana tu.
Au sio? Ya, pia Bwana Rich Kello, kuna skendo ambayo ipo mtaani na ipo online kwenye Alexander TV. I mean kuwa tulifanikiwa kufanya mastori na Follow Bugatti. Akazungumzia kuwa Rich Kello ni mtu ambaye anajishobokesha na anahitaji kuingia true music. Hiyo iko vipi?
Sasa mimi masuala ya kumuongelea msanii mwenzangu kwenye media waga ndo nashindwa, lakini kama aliongea ni yeye tu. Yeah, yani Sipendagi kumuongelea mtu, yani kama ameongea ameongea anaridhika mwenyewe tu. Yeah.
Fanya kidogo ufafanuzi kidogo hapo ili tuelewe.
Ama swala kuingia True Music hiyo ndio haliwezi, yani ni kitu ambacho hakiwezi kikawezekana kabisa. Siwezi nikaingia True Music. Yeah.
Na why before kaingia True Lion?
True Lion mimi sikuingiaga, lakini kuna mikataba ambayo nilikuwa ni, yani kuna vitu, kuna issue ambayo nilikuwa nimepelekwa pale True Lion na bosi wao, sasa ndio maana nilikuwa pale. Ingelikuwa kwamba nilikuwa nimeshakuwa True Lion, lazima mngendaga mnaona hata ngoma nimefanya, lakini sikuingiaga kule.
Okay, ulitakaga kuzingatia maokoto sana.
Amna, sio kuzingatia maokoto. Yani ilikuwa ni issue nyingine tofauti na vya muziki yani. Zilikuwa ni issue zingine tofauti.
Okay. Okay, pull up tunazidi kupiga mwingi sana na Rich Quellow mwana Loja. I mean kuwa yuko na mke wake hapa na bado anatengenezwa nywele, na hapa tumebahatika kufanya exclusive ya kibabe kama hii hapa na wenyewe, au sio? Kwa hiyo unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili uzidi kupata maunyama mwingi. Okay, neno moja la kushare na mashabiki Mr. Rich Quellow, na neno moja kwa watazamaji wa Alexander TV, na neno moja kuhusiana na mke wako wa pili Huba.
Mimi siwezi nikawa na mengi ya kuongea, niseme tunawapenda sana pia. Wasijali, huwa bado yupo. Ya masuala kama hayo.
Okay.
Yeah.
Shem, neno la mwisho kwa bi mdogo ambaye akikwenda kubahatika kufuatilia exclusive ya leo, na pia neno la mwisho kwa mama na mashabiki ambao wanamfuatilia mume wako.
Mashabiki mimi nawaambia tu wazidi kumfuatilia mume wangu na wazidi kumsapoti pia. Pia na bi mdogo wangu namsalimu popote pale alipo. Basi tu.
Unamwambia arudi.
Akitaka kurudi arudi.
Unahisi kwa nini hapendi kurudi? Mwambie njoo tufanye pamoja, njoo tuikae pamoja na tujenge familia.
Labda hataki, pengine namlazimisha.
Okay. Bana, ulikuwa nami na Alex LK Undisputed CWC on microphone behind the camera, niko na kubwa la madui. Yes, tumefikia kikomo kabisa. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Kama tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.